Klabu ya KMC imetangaza kumrejesha kikosini kiungo Awesu Awesu aliyekuwa akichezea timu hiyo msimu uliopita kabla ya kuelezwa amesajiliwa na Simba na kutangazwa Julai 17, 2024. Licha ya kutangazwa na Simba kama mchezaji mpya atakayekitumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi kwa msimu 2024-2025, usajili huo ulikuwa na dosari, kwani KMC ilidai bado ana mkataba na Wanakino Boys kwa mwaka mmoja, hivyo hawatambui usajili wa kwenda Msimbazi. Mkataba wa Awesu Awesu na kipengele cha kumuuza kwa kiasi cha milioni 50, lakini mbele kwenye kipengele hicho kinasema ni baada ya majadiliano ama mazungumzo ya klabu na mchezaji. Kwa maana hiyo, release clause. Kisheria mchezaji peke yake au klabu haiwezi kufanya maamuzi bila pande zote mbili. Kifupi ni kuwa Awesu alipaswa kuitaarifu klabu ya KMC, wangemwambia wanahitaji kiasi gani cha usajili. KMC wapo tayari kufanya biashara na Simba Sports Club kwa Awesu, ila wanahitaji milioni 200 ubaoni ili biashara ifanyike, huku ikisemekana mchezaji yupo tayari kustaafu soka kuliko kurejea KMC.